Hivi ulishawahi kukaa jioni moja hivi nzuri na rafiki zako, alafu katika discussion zenu mkawa mnapanga mipango ya maisha na biashara mnazozifanya, alafu nasikia mwanenu mmoja anawaambia, da, mi kesho na ruti ya kuelekea zangu nje, nitakuwa huko kwa muda fulani hivi nikifanya business. Bila hiana mnamtakia wishes sana jamaa yenu. Alafu design fulani kila mtu anaelekea maskani. Kesho mnaamka asubuhi mnakutana na taarifa, da, mwanenu yule ambaye aliwaambia mambo yote yale amekata moto, yani ameondoka, amefariki. Da, masikitiko makubwa, sio? Basi mpenzi msikilizaji wa Sauti ya Nuru Gizani, ninakukaribisha katika makala ya siku hii ya leo, na makala hii inakwenda kwa jina la Mungu Akipenda. Katika Mungu Akipenda ndani yake kuna nini siku hii ya leo? Ambatana nami katika simulizi kali na bomba sana ya siku hii ya leo. Mimi ni msimuliaji wako, ninaitwa William Charles. Karibu. Kulikuwa na mfanyabiashara mmoja aliyejulikana kwa jina la Mr. Moses. Siku moja aliwaambia rafiki zake hivi, kesho nitasafiri kwenda mji mwingine, nitafanya biashara huko kwa mwaka mzima na nitapata faida kubwa sana. Mr. Moses alikuwa na mipango mikubwa sana. Alijiona tayari amefanikiwa, lakini hakuwahi kusema Mungu akipenda. Hakumshirikisha kabisa Mungu katika mipango yake. Lakini siku hiyo jioni alikutana na mzee mmoja mwenye hekima sana. Yule mzee akamwambia, mwanangu, maisha ya mwanadamu ni kama ukungu, unaonekana kwa muda mfupi kisha unatoweka. Usijisifu kuhusu kesho, kwa sababu hujui kesho italeta nini. Ila sema Mungu akipenda, tutaishi na kufanya hili au lile. Yale maneno ya yule mzee mwenye hekima yalimshika sana Mr. Moses. Mr. Moses alitafakari sana maneno yale, akaelewa kuwa mipango yote ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu. Na tangu siku ile Mr. Moses alijifunza kumtegemea Mungu katika kila jambo. Maisha ya Mr. Moses yakabadilika kabisa, akawa akimtegemea Mungu siku zote. Nini sasa tunajifunza katika kisa hiki cha Mungu akipenda? Jambo la kwanza, tusijivune kuhusu kesho, maana hatujui nini kitatokea hiyo kesho. Jambo la pili, maisha ya mwanadamu ni mafupi kama ukungu, unakuwepo kisha baadaye unatoweka. Jambo la tatu, kila mpango unapaswa kumshirikisha Mungu kwa kusema Mungu akipenda. Na jambo la nne, kujisifu kwa kiburi ni dhambi mbele za Mungu. Hivyo usijisifu sana juu ya habari ya kesho, kwa sababu wewe ni ukungu. Take note hii mpenzi msikilizaji wa Sauti ya Nuru Gizani, na hii ondoka nayo, itakusaidia kwenye maisha. Mtu anaweza kupanga safari ya kesho, biashara zake za kesho, au kuhusu mafanikio yake ya kesho. Lakini maisha yako siku zote unapaswa kutambua yapo mikononi mwa Mungu. Hivyo kila wakati sema neno hili, Mungu akipenda. Hii ni Sauti ya Nuru Gizani, nami ni msimuliaji wako ninaitwa William Charles. Tafadhali unaweza kusubscribe, kushare, kucomment katika mitandao ya kijamii yote ambayo ni Facebook, YouTube, lakini pia unaweza ukanipata TikTok pamoja na maeneo mengine mengi ya mitandao ya kijamii. Bwana akubariki sana na Bwana awe pamoja nao wote wanaomtegemea, awe pamoja nawe, lakini jambo hili usilisahau Kwamba Mungu akipenda, kesho nitakuletea makala nyingine. Amen.